Nia moja, taifa moja.
Zaidi ya fedha bilioni 7 zimetengwa na serikali kutekeleza mradi wa ujenzi wa daraja la Berega lenye urefu wa mita 140 linalotajwa kufungua uchumi kwa wakulima na wafanyabiashara wa wilaya za Gairo, Kilindi na Kilosa. Ujenzi huo uliofikia zaidi ya asilimia 65 ya utekelezaji wake unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Juni 2023. Mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi anafika hapa kujionea hali halisi ya utekelezaji wa mradi huu. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.
Ujenzi wa daraja hili linalovuka mto Mkundi katika eneo hili la Berega, kitongoji cha Mlingoti. Mradi huu ni mradi muhimu sana ambao napenda tena kurudia kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa shilingi bilioni 7 milioni 900 na laki moja na ushe kulijenga daraja hili. Daraja hili ni daraja muhimu sana kwa sababu litaunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga kuingia katika wilaya ya Kilindi. Kutoka hapa barabara hii itakwenda mpaka Makuyuni katika eneo hili la Kilosa na itaenda kutokea katika kijiji au mji wa Kikunde katika wilaya ya Kilindi. Na kutoka Kikunde itaenda Songe, makao makuu ya wilaya ya Kilindi, Kiberashi mpaka Handeni na kwenda kutokea Mkata. Na hii barabara ni muhimu sana. Nilikuwa hapa takriban miezi 3 iliyopita na tulikuta ndio wameanza kuchimba chini na kuingiza msingi. Lakini nimefika leo nimekuta hatua kubwa sana imepigwa. Tayari wamemaliza msingi na sasa wanaanza kuliweka daraja lenyewe katika nusu ya kwanza ili waweze kuwahi msimu wa mvua. Baada ya kuangalia mradi wenyewe na kuongea na mkandarasi, hatua kubwa imepigwa na ninapata matumaini kwamba kweli mambo yote yakienda na mkandarasi akienda na juhudi hii na kasi hii, na hakika kabisa daraja hili linaweza kuwa limekamilika ama hiyo Juni mwaka kesho kama tulivyokubaliana, au hata miezi miwili au mmoja kabla. Kazi inakwenda vizuri na mimi nimejiwekea utaratibu wa kuja mara kwa mara kuona ujenzi, lakini pia kuwapa hamasa wanaojenga daraja hili. Ni kazi nzuri kabisa, na mimi wasiwasi wangu ilikuwa kazi kubwa ifanyike kabla ya mvua. Mvua ikinyesha mto huu unakuwa haupitiki na maji yanakuwa mengi, lakini kasi nayoiona ni kasi inayoridhisha, na mimi jukumu langu ni kumhimiza mkandarasi kuendelea na kasi hii hii usiku na mchana kama wanavyofanya, sababu ili shughuli hii ikamilike kwa wakati uliopangwa, na naamini kwa wanavyokwenda, ina maana kazi hii hata mvua itakapoanza wataendelea na kazi ya juu ya daraja. Kwa hiyo naona ni hatua nzuri, lakini pia ni jukumu langu kuendelea kuwahamasisha na kuwakumbusha waongeze kasi. Lakini daraja hili la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan litakuwa ni daraja la aina yake na daraja la mfano katika madaraja ambayo yamejengwa na TARURA. Hili ni la aina yake. Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana TARURA, lakini pia nawashukuru sana wakandarasi, na naahidi katika muda sio mfupi nitakuja tena kuona maendeleo yamefikia wapi katika ujenzi.
So our bridge project is 140 meter total, having 140 meter length, and then we are doing half of it because of the rain, the incoming rain. So after finishing this one, we'll be doing the next half. So by now we are more than 65% completed, and then we are on the way of casting the first deck in our portion. So this is 60 meter deck, which we are going to cast it starting from Monday, and then the next 80 meter will be done afterwards, after opening this one for the river to be diverted this way, and then the next one will be done accordingly. So in our contract, the completion date is June 2023. So we hope that we'll be completing the project, but striving to complete the project within the contract period. That's what we are doing.